Unapokunywa maji kwa kupapia, huwa haunywi maji, bali unameza asidi tumboni kwako. Hii ikoje hii? Mwanasayansi wa mwanzo katika ulimwengu huu kabla ya kuja kwa Leonardo da Vinci, Bwana Mendeleev, Bwana Newton, Bwana Albert Einstein, Bwana Galilei Galileo, Bwana Charles Darwin na wengine wengi hao ambao unafahamu wewe kwamba ni wanasayansi wakubwa wanaotegemewa katika falsafa nyingi. Basi alikuwepo mwanasayansi wa kwanza karne nyingi zilizopita, ambaye huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndo alikuwa mwanasayansi wa mwanzo, na leo nitakwenda kukuthibitishia miongoni mwa falsafa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kuwafundisha watu namna ya kunywa maji. Sasa wewe ukiona umkaidi, hutaki kumfata yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi fanya hayo unayoyajua wewe, lakini madhara atakayokupata usije ukawalaumu watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtu anapokunywa maji hatakiwi kunywa kwa kupapia, yani ile kubwe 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 kubwe, bali unachotakiwa ni kunywa kwa chubuo, yani hivyo ndo inavyotakiwa mtu anywe maji, sio ile. Unapokuwa unakunywa maji design hiyo, unakuwa haunywi maji tu, bali unameza acid. Kwa nini inakuwa hivi? Sote tunajua kwamba maji yamejengeka kwa hydrogen tu na oxygen. Sasa wakati unakunywa maji, wewe unapotoa na ile pumzi yako kuingia kwenye maji, unatoa carbon dioxide. Sasa carbon dioxide inapokutana na maji, kuna reaction inatokea. Hebu wacha nikuoneshe hiyo equation ambayo itatokea, halafu tuone ni kitu gani kitakwenda kureact na kujitengeneza baada wewe kuyaingiza maji carbon dioxide ambayo unaitoa wakati unapokunywa maji. Hebu tuangalie equation ambayo itatokea. Wewe lengo lako inakuwa ni kunywa maji, kwa hiyo haya ni maji, lakini utakapokuwa unachanganya na pumzi katika maji, sasa itabidi maji utakuwa unaiongezea kitu kingine. Sasa maji pamoja na carbon dioxide haya yatareact. Je, baada ya kureact kutatokea kitu gani? Kitakachotokea hapa ni hii ni weak carbonic acid. Kwa hiyo hii ndio ambayo utainywa wewe, hii ndio ambayo utainywa wewe baada ya kunywa maji. Kwa hiyo ikiwa haukunywa maji kama vile Mtume alivyosema, utabidi utakwenda kunywa kitu hiki hapa ambacho hiki ndio weak carbonic acid. Hii italeta madhara katika tumbo lako. Bila shaka tumeona reaction na equation ambayo inatokea baada ya maji kuwachanganyisha na carbon dioxide na tukapata ile carbonic acid au weak carbonic acid. Hii katika tumbo lako italeta matatizo na italeta madhara, kwa sababu unaweza ukatengeneza kiungulia, lakini pia unaweza unatengeneza gesi, na ndio maana unakuta watu wengi hivi sasa wana magesi. Sababu kubwa, kuna mambo mengi, lakini ni kile tunachokuwa tukikiingiza katika matumbo yetu kuwa hakiko salama. Pia utatengeneza vidonda vya tumbo. Hii ni kwa sababu ya kutokufuata yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza. Lengo la kutuelekeza haya ni kuendelea kuishi salama kwa umma wake, lakini sisi tunakuwa ni wabishi. Kwa hiyo wewe kama humkubali Mtume Muhammad, basi fanya hivyo unavyotaka wewe, lakini fahamu kwamba utapata madhara na unaweza kana hata ukapoteza maisha kwa sababu ya kuto kumfata yeye. Zipo falsafa nyingi ambazo tutakuja kuziorodhesha ambazo nazo pia tulielekezwa na mwanasayansi huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiache kubonyeza alama ya kujumlisha hapo, lakini pia usiache kushare. Naitwa Binjadur, asante sana.